Tunaposikianga mbinguni, ukiuliza watu wengine mbinguni ni wapi, watasema ni kwenye Mungu anakaanga, and they don't know have any other idea of anything. Hawajui ni nini kiko huko. So ndio maana watu wengi hawana nini, hawana hamu ya kuwahi patikana mbinguni. Wengine wetu siku hizi tuliokoka kwa sababu tuliambiwa ukiokoka, kama uko mgonjwa utapona, kama unasumbuliwa na uchawi itaisha na vitu kama hizo. Unajua ndio zinafanya watu wakuje kanisani. Wengine wanakuja huku kwa sababu huko nje imewalemea, so wamekuja tu hapo waombewe na pastor, wengine wapewe maneno ya encouragement and such kind of things. Lakini leo nataka tuongee kuhusu mbinguni because that is the, huyo ndio mwisho wetu, that is how tuko destined kwenda. Na kama venye mnaonanga watu wakitembea huku nje, line za Safaricom, Airtel, sijui 50 credit bure, what what. Tunasikianga venye wanaambianga watu ama akiuza dawa ya kunguni. Unajua unaweza cheka like juu inakaa ovyo, lakini unajua kampuni haijafungwa. Hiyo ujinga wanafanyanga inawaletea nini? Na ni kuuza asin uzuri wa hiyo da. Sasa tungekuwa tunauzia watu uzuri wa mbinguni, trust me, ungekuwa umekuja kwa wii. Sasa mimi hapa leo ni sales person, nimekuja kuuzia about heaven. So mnaweza relate, si ndio? Nimesema nitasoma so many verses eh. Kwanza tujue ya kwamba ndo tufike mbinguni, mwenye huko anataka twende wapi? Twende huko. Unajua kuna watu wanafikiria wametenda dhambi mingi sana, Mungu hawataki huko. Sivyo na watu wanafikirianga. Lakini ukweli ni kwamba mwenye mbinguni ama Mungu mwenyewe anataka twende wapi? Na reference to that in the book of, hizo tu utaandika tu, tutasoma kwa sababu ya wakati. The book of Luke chapter 14 verse 21 mpaka 23. Nitasoma, andika tu, utasikiza, sidhani hautakuwa na wakati wa kusoma saizi. So that servant came and showed his Lord these things. The master of the house, being angry, said to his servant, "Go out quickly into the streets and the lanes of the city, and bring in the poor, the maimed, the halt, and the blind." And the servant said, "Lord, it is done as you have commanded, yet there is room." And the Lord said unto the servant, "Go out in the highways and the edges, and compel them to come, that my house may be filled." Bwana asifiwe. Simwambia kama mimi hapa nimekuja kama sales person. So kuna mahali tunatakikana kujae watu lakini hakuna wa. Yesu akisema hii story kulikuwa ameitana kwa karamu fulani. Sasa wenye walikuwa wameitwa, huyu anasema nimenunua shamba jana, mwingine anasema nimeoa jana, so hakuji. Ndio maana sasa mwenye nyumba akakasirika akasema endeni mlete kila whether wako na nguo msafi ama hawana, wewe waambie wakuje. So kitu cha kwanza nafaa mjue sisi wote tunatakikana wapi? Mbinguni, na tuliumbwa tuweze kufika mbinguni. Kitu ya pili, heaven is a treasure. Treasure ni kitu ya thamana kubwa sana. Sivyo ndo Biblia inasemanga? Yesu akipeana mfano katika the book of Matthew chapter 13 verse 45 na 46 alisema, "Again the kingdom of heaven is like a merchant man seeking goodly pearls, who when he found one pearl of great price went and sold all that he had and bought it." Bwana asifiwe. Hii verse tumesoma hapa, najua ni vizuri tukijaribu kufanya vitu, kufanya comparison ndo watu waweze kujua eh. Tumeambiwa ukuta zake ni za gold, si ndio? Na hizo ukuta tumeambiwa urefu. Now that is the city of heaven eh? Heaven has a city na kuna paradise. Paradise ni outside that city. Hiyo city ujue ni kitu ya dhamana kwako, huko ndo Mungu anataka ufike. Tumeambiwa kuta zake ni dhahabu, si ndio? Hizo kuta ukifanya hizo conversions, si tumeambiwa the length. Nilifanya, ukifanya hiyo conversion itakuja 2200 kilometers. So ukipima hivi ni 2200 kilometers hivyo na kwenda juu, si ndio? Yaani pastor ukiweka gari mafuta haiwezi enda side moja kama haijaisha mafuta. It is long, si ndio? Na imejengwa na nini? It's made of pure gold. Kila mtu anatamani kuwa na dhahabu. So mimi nafikiria hizo quarry za heaven, watu wakienda kuchimba mawe ni gold tu inatokanga. Ama wakitembea kwa ukuta iko 2000 kilometers long ni gold, na ukienda juu hivi iko another 2000 kilometers, si ndio? Si mnaonanga ndege ikiwa juu? Ndege hii ndege unaonanga iko 11.8 kilometers, hiyo ndo maximum, ama 39,000 feet. Sasa hiyo height times 200, hiyo ndo urefu ya ukuta. Si ni ukuta refu sana? Made of pure gold, si ndio? Na huko ndo Mungu anasema nini? Nataka watu wafanye nini? Wajae huko, si ndio? So that is why it is so important wewe mwenyewe ujue the reason uliokoka ni kwenda wapi. Si ukikosa pesa unakasirikia Mungu unasema ukuje.
Unakuja kutafuta venye utaweza kufanya nini? Kuingia huko mbinguni, si ndio? Heaven tunaambiangwa is a perfect and a peaceful world. Ukisoma katika kitabu ya Isaya 11 kuanzia mstari wa 6 hadi mstari wa 8, unaweza tu andika, nitasoma. Inasema, the wolf also shall dwell with the lamb, and the leopard shall lie down with the kid, and the calf and the young lion and the fatling together, and a little child shall lead them. And the cow and the bear shall feed, their young ones shall lie down together, and the lion shall eat like straw like the ox, and the suckling child shall play in the hole of an asp, and the weaned child shall put his hand on the cockatrice den. Bwana asifiwe. Hawa wanyama wako hapo, si ati ni wanyama wazuri sana, si ndio? Si unaonanga venye ukifika kwa nyumba unaweza cheza na paka, unaishika nini ama dogi, si ndio? Si ungetamani pia kushikashika hiyo manyoya ya simba hivyo, si ni kweli? Lakini unaweza karibia simba. Sasa hizi unajua ukikaribia ile ikikupiga tu na mkono moja, niliambiwa kufanya mkono yake hivyo, hiyo kofi inakuanga ya 50 kilos. Enough kuachanisha kichwa chako na mwili, si ndio? Lakini tunaambiwa in heaven kwenye tunaenda, si ndio? Utaweza kushika simba na itakuuliza, si ndio? Kama mtoto kadogo kata, unaona inaitwa nini, scorpion. Na venye scorpion inakuanga. Unajua watoto ni curious, wanataka kushika hiyo mkia. Si unajua tu the effect. Lakini huku tunaambiwa wataweza kuweka kidole kwa shimo kitu na hakuna shi. Tunaambiwa ng'ombe na lion zitakaa pamoja. Unajua saa hizi watu wengi wangetaka kujua hiyo nini ya, si unaona hii upo ya elephant. Si ungetaka kuishika. Lakini unaweza karibia mnyama saa hii. Zikikurap hivi alafu inue kichwa ikurushe hivi tunakupata 39, si ndio? Lakini in heaven utaweza kushika, utaka kupigwa selfie nayo. That's how wonderful that place is, si ndio? So ndio mimi nataka kuambia we are supposed to do what? To strive to enter heaven, si ndio? Yesu alituambia katika the book of John 14 verse 2 to 4, unaweza andika utasoma wakati wako, that in my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I'll come again and receive you unto myself, that where I am, there you may be also. And whither I go, you know, and you know the way. Praise the name of the Lord. Tunaambiwa huko kila mtu atakuwa na nyumba ya. Let me tell you, si nyumba zimejengwa tu hivyo tu bila mpango kama za huku Jam City juu. Huko hizi jua gani nyumba iko straight, gani iko wapi. You see, Jesus is a very neatly architect, si ndio? Kwa sababu even when he rose from the dead, kama umesoma Bible vizuri, unajua alichukua hizo manguo akazipanga panga vizuri na akaziekelea mahali. Asinapozipiga tu mateke venye wengine wanamkanga akiendanga, asin alizipanga vizuri. Na he is the same same God who said, I'm going to prepare a place. Kama anaweza tengeneza hivyo kwa coffin, kwa nyumba ametengeneza aje, you can only imagine, si ndio? The book of Hebrews chapter 10, chapter 11 verse 10 inasema, for he looked for a city which has foundations, whose builder and maker is God. Verse 16 inasema, but now they desire a better country, that is an heavenly, wherefore God is not ashamed to be called their God, and he has prepared for them a city. 22, Hebrews 12:22 inasema, but you are come unto Mount Zion, into the city of the living God, the heavenly Jerusalem, and an innumerable company of angels. Bwana asifiwe. So mwenye ametengeneza hii city anaitwa nani? Ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe, si ndio? Si wengine wetu tunatamani tukuwe na nyumba zetu. Unajua kaka space unakanga ni kadogo, you can't do your own thing, si ndio? Lakini hapo tunaambiwa one, hautalipa rent, si ndio? Hakuna siku utaamka upatane na tingatinga imekuja kubomoa nyumba za watu. Hakuna, si ndio? Ama utoke nje unapata tu ni sewage iko hapo. You see, the Bible says that in heaven kuna kwanga na the water of the rivers of the rivers, the water of life, si ndio? Hiyo mto it comes from the throne of God, si ndio? Alafu tunaambiangwa maji yake ni safi, clear as crystal, si ndio? Now that is the water ambayo ina water the entire city that we have talked about. Hiyo city umesikia ni kubwa hivyo, si ndio? And huko ndo tutakuwa tunakunywa maji. So nyumba yako instead ya pipe probably kuna contributor kayo mtu amepitia hapo, si ndio? Unajua, as I want you to see the contrast between huko na huku, kwenye sasa maji yenye unakunywa juu iko na sewage haina nini. As in God has prepared that city specifically for you, si ndio? Now let us ask ourselves, What kind of people are in heaven? Unafikiria watu wako heaven wanakaa aje? Kuna mahali in the book of Matthew chapter 5 verse 48 Yesu alisema hivi, "Therefore you shall be perfect just as your Father in heaven is perfect." Si ndio? Ushaona mtu perfect? Sidhani, si ndio? So, na kina nani anakuanga mbinguni? Tukisoma about the book of Hebrews chapter 12 verse 20 nasema, "To the general assembly of the church of the firstborn which are written in heaven, and to God the judge of all, and the spirits of just men made perfect." Bwana asifiwe. Hizi imperfections zote tunaonanga na watu kwa hii dunia, heaven hakutakuwa nazo, si ndio? Unajua kwa watu wako imperfect, wanakasirika, wanachoka, wanatusi watu, wanapigana, wanaiba, wanakufanyia, kuna kitu inaitwa silent treatment. Mtu hataki kukuongelesha, na ukimuuliza shida ni nini hataki pia kukuambia, si ndio? So unashangaa utafanya aje? But in heaven you are told we are going to the spirit, to the general assembly of the spirits of just men made perfect, si ndio? So uko sure ukifika heaven hautaona mtu anakuangalia vibaya, anakukilikia, anakubackbite, all those things will not be there, si ndio? Now, tunaishi wakati wa corona na tumekuja kusikia kuna vitu kama lockdown. Nenda mahali unakuta kumeandikwa no entry without mask, si ndio? Heaven kutakuwa na hizo vitu? Wacha tuangalie the book of Revelation, ndio hatujafika hapo, 21 verse 23 tukienda mpaka 27. Nasema hivi, "And the city has no need of the sun or the moon to shine in it, for the glory of God illuminated it, and the Lamb is its light. And the nations of those who are saved shall walk in its light, and the kings of the earth bring their glory and honor into it. Its gates shall not be shut at all by day, there is no night there. And they shall bring the glory and honor of the nations into it. But there shall by no means enter into it anything that defiles or causes an abomination or a lie, but only those who are written in the Lamb's book of." Bwana asifiwe. So umesikia even kuna gate pass. Unajua ukifika kwa gate unaangalianga majina. Sio kama ukiingia kwa kampuni siku hizi lazima tujue kama wewe ni umeajiriwa huko ama hapana, you cannot go through, si ndio? Lakini kwa wenye wataingia huko ndani, the gate will never ever be shut, not even one single moment, si ndio? Unajua watu wanafikirianga tukienda heaven tunaenda tusimame before the throne of God, tupige magoti, tuinue mikono, then we spend all eternity there. Unajua inakuanga ni uongo. Because if the gates are not closed, na kina nani wanapitia huko? Si ni watu wanapita? Akina nani? Those who are redeemed of God, si ndio? And remember barabara wanatumia, unajua pale hivyo between here and 39, gari ikikupita itakulazimu tu uvae mask kwa sababu ya vumbi, si ndio? And in heaven chariot ikipita, do you know dust ni nini? Ni gold. Ushaona dust ya gold, how shiny it is? Ushai kuiona? As in, I want you to imagine that this place is very beautiful na ni wewe peke yako ndo Mungu anataka ufike wapi? So hizo vitu zote nimekwambia na zingine mingi ndo zilifanya Yesu akuje kufanya nini? Kutafuta. When Christ went to the cross, trust you me, haikukuwa ndo upate chakula ama usipeleke kotini ama hizo vitu zote unafikirianga. It is because he wanted you to be where he is, si ndio? Ukisoma in the book of Isaiah chapter 53 verse 11 na 12, alafu John 17:24. Acha nifungue Isaiah 53 verse 11 nasema hivi, "He shall see the labor of his soul and be satisfied, and by his knowledge my righteous servant shall justify many, for he shall bear the iniquities. Therefore I will divide him a portion with the great, and he shall divide the spoil with the strong, because he poured out his soul unto death, and he was numbered with the transgressors. He bore the sins of many and made intercessions for the transgressors." Najua akina transgressors ni akina nani? Do you know what the sinners that Jesus was making the intercessions for? Ni mimi na wewe, si ndio? Kwa nini alifanya hivyo?
In the book of John chapter 17 verse 24 inasema, Father, I desire that they also whom you gave me may be with me where I am, that they may behold my glory which you have given me, for you have loved me before the foundations of the world. Sasa hiyo venye nimekwambia, the desire ama the greatest desire why Jesus alifanya hizo vitu zote ni sasa wakati utampata kwake, unajua kwake ni mbinguni. Mkitembea kwa hizo streets of gold ama mkiogelea kwa hizo mito ama ukikula the fruits from the trees of life. Sasa wakati atakuona, ndo Bible inasema he will see the fruit of his travail and shall be satisfied. Yaani furaha ya Yesu si ukiangamia, ni wakati utakuona wapi? Mbinguni, si ndio? And God has not just done that. Kuna kitu kingine Mungu amefanya ili tuweze kuenjoy heaven. Heaven we are not going there for one day, si ndio? Wewe saizi ukiambiwa utakuwa hai the year 2121, utakubali? Sasa rafiki atakuwa amezeeka sana, so hataweza hata kusimama ama kuona. So they wish heri wakuwa wamefanya nini? Wamekufa waondokee mashinda, si ndio? Lakini we are told in the book of 1 Corinthians chapter 15 verse 50. Nitasoma hizo alafu another one from the book of Thessalonians. Lakini wewe sikiza tu, usisome, utaenda kusoma baadaye. Now I say, brethren, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, neither corruption inherit incorruption. Behold, I will show you a mystery. We shall not all sleep, but we shall all be changed. In a moment, in the twinkling of an eye, at the last trump, for the trumpet shall sound, and the dead shall be raised incorruptible. We shall be changed. For this corruptible must put on incorruption, and this mortal must put on immortality. 54 inasema, so when this corruptible shall have put on incorruption, and this mortal shall have put on immortality, then shall be brought to pass the saying that is written, death is swallowed up in victory. The book of Ephesians chapter 14 verse 16, chapter 4 verse 16, for the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel, with the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first. Then we which are alive and remain shall be caught up together in them in the clouds, to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Bwana asifiwe. Ili uweze kukaa heaven hiyo miaka yote ukifurahia the goodness of God. God has done one thing. Amesema he will change our bodies from being corruptible to incorruptible, si ndio? From being mortal to being immortal. God himself is immortal. So ndo tuweze kufurahia kukaa heaven hizo miaka zote. Ndio amesema nini? He is going to change our bodies, si ndio? That will happen when we'll be coming at the second coming of Jesus Christ, si ndio? Something else, what wanaulizanga, will you always be praying in heaven? The book of Revelation chapter 4, 14 verse 4. Unaweza andika the scriptures, you can read them at your time. Verse 4, 14 verse 4 inasema, these are the ones who are not defiled with women, for they are the virgins. These are the ones who follow the Lamb wherever he goes. These were redeemed from among men, being first fruit to God and unto the Lamb. Bwana asifiwe. Nasikia hata Yesu mwenyewe ashindangi amekaa kwa throne, si ndio? He goes wherever he wants, si ndio? And there are people that will follow him. Na saa hizi watu Uhuru akikuja kila mtu anataka kumfuata, si ndio? Sasa Uhuru wa mbinguni ni Yesu. So everybody wants to follow. Lakini sasa hapa tumeambiwa kuna kitu ingine. They must be worthy to do what? To follow him. Si ndio? Si kila mtu anamfuata. So it is one more reason why you should desire to live a holy life, so that when the day of rewards come, you will be accounted worthy to follow Jesus wherever he goes. Ndio? Nilienda mahali and najua Kenya tunafikirianga kuna malls kubwa sana. But huko kwenye nilikuwa tuliingia kwa mall saa, I think saa 4 asubuhi. Tulitoka saa 12 jioni, mall moja. Ni kutembea, hakuna kuingia kwa shop, kuangalia tu. Na hatukuwa tumemaliza wing moja hiyo mall, si ndio? Tulikuwa tunaangalia zile vitu watu wanauza huko, viatu, nguo, sijui all those things you can imagine, electronics, households, vitu za nyumba. Unaona zile vitanda kubwa kubwa sana, zote ziko huko, as in all those things. Kuangalia tu vitu zimewekwa huko. Wing moja tu kumaliza, si ndio? Now, hiyo ni mall, si mrefu kutoka hapa mpaka Mlolongo. It is almost that long, eh? Lakini sasa heaven is bigger than, si ni bigger than that, sivyo ndo tumesema? Hizo ukuta nimesema ziko 2000 kilometers, hata hazina kitu, zote zimejaa.
Ni sawa? And people there, we are told that all the glory of the nations will be. So you can imagine walking every time mkifuata Yesu, mkitazama vitu what, it is just good, si ndio? Sengine tukienda hapa Signature Mall unafurahia tu kuona ndani. Si ni ukweli? Wangapi wameingia huko? You see, in heaven itakuwa ni hivyo and more than that, si ndio? Sasa kuna ile kitu watu wanadanganyanga, wanaambiwa sasa mkisema mnaenda heaven na kuna viti 12 peke yake, tutaenda aje? So the book of Revelation chapter 5 verse 10 and 11 inasema hivi: Then I looked and heard the voice of many angels around the throne, the living creatures and the elders, and the number of them was, I want you to listen to that number, eh? 10,000 times 10,000 and thousands of thousands. Unajua ukisema 10,000 times 10,000, unajua unapata nini? 100 million, si ndio? Alafu alishindwa kusema ni times ngapi, akasema 2 thousands and so you can imagine how many people will be in heaven. So sidanganywa ati viti 12 zimejaa. The truth is there will be so many people there, si ndio? Kuna hii verse tunasikianga Yesu anaitwa the King of Kings and the Lord of. Who are those kings? Ushaijiuliza wa king ni akina nani? Ushaijiuliza? Nani ako na idea ni akina nani? And who are those lords? We read in the book of 1 Peter chapter 2 verse 9, but you are a chosen generation, a royal priesthood, and holy nation, a peculiar people, that you should shew forth the praises of him who has called you out of darkness into his marvelous light. Ndio? What do you understand by that term, a royal priesthood? Unajua who are the royals in Britain? Si ni Queen Elizabeth na watu wake, si ndio? There is also another verse in the book of Revelation, sikuisoma, inasema we shall be kings unto our God, si ndio? So nataka ujue ukifika heaven, si kwenda tu kuabudu peke yake. Some people will be made kings, others will be made lords, si ndio? Wengine watafanywa kuwa wafalme, wengine watafanywa kuwa mabwana, si ndio? And I can imagine of a lord like a master ama foreman kwa construction site, ama somebody who is in charge of watu wengi, si ndio? Ama unaweza fikiria about a village. Kuna kwanga na village elders ama church elders. So wako on charge of other people, si ndio? So ukisikia kuna the 24 elders around the throne, who do you think they are elders to? Yani heaven pia iko na another organization of power. God is the great king, si ndio? And Jesus is also a king, si ndio? But then sisi wengine huko, okay, sidhani kama kutakuwa na wanasiasa, but kuna watu wamegawiwa hizo positions already, si ndio? Yesu mwenyewe alisema that tutakalia the throne of his father, si ndio? So alisema whoever overcomes, I will grant him to sit on the throne even as I overcame and God set me on a throne, si ndio? So hata wewe tukifika mbinguni, nataka ujue it is not a very boring place. Kuna all the structures of governance zenye unasikianga, all the amenities ziko huko, si ndio? Na the final one, watu wanaulizanga watu watakula mbinguni. Ushajiuliza hiyo swali? Mbinguni watu wanakulanga? Do you think they eat? Eh? Bread of life peke yake. Yesu in the book of Revelation akiongea to the seven churches, sijaandika hiyo verse, alisema whoever overcomes I will give him to eat the hidden manna, si ndio? So we can be assured people eating. Alafu siku pia kutakuwa na the last supper of the Lamb huko mbinguni, ama the marriage supper, si ndio? Na watu wataku, and the sun and the air were darkened by the reason of the smoke of the pit. Ushaona moshi mingi mpaka unaacha kuona mawingu. Ushaiona hiyo moshi? Ujaona hizi kampuni times zinaachilia moshi mingi mingi ya black venye inakaanga, si ndio? Na siku hell itafunguliwa hivi, ile moshi itatoka, then kutakuwa giza, ni kama kuna solar eclipse. Moshi itafunika hizo vitu zote. Si umeona petroleum ikichomeka ama mafuta ikichomeka, the kind of smoke you get there, then the flames that you see inside. Najua sasa watenda dhambi watakuwa huko ndani kwenye hiyo moto inatoka. The book of Revelation chapter 11, chapter 14 verse 11 inasema, and the smoke of their torment ascends up forever. They have no rest day or night, who worship the beast and his image, and whoever receives the mark of his name. Si ndio?
So wakati pia kuna heaven mzuri hivyo, pia kuna nini? Hell, si ndio? Sasa niko sure all of us, kuna mahali unaendanga unaona kitu unasema kama fulani ingekuwa hapa ingekuwa sawa. So unajua ile mtu anakulanga mutura sana. So ukiona mutura mzuri unasema ili angekuwa hapa tukule na sina kwanga hivyo. Ama ukienda kununua vitu kwa soko, unajua mtu mwenye anapendanga carrots, unazipata unasema mpaka unampigia simu unamsema nikuletee. Sivyo na watu wanasemanga? Now imagine, I want you to imagine, tumefika heaven, si ni sawa? Umeona hizo vitu zote mzuri zenye umeona, si ndio? Umeona viatu mzuri sana heaven, unakumbuka ule fundi alikuwa anakutengenezea kiatu unasema ile angekuwa wapi? Si unasikia bado hujatosheka juu yuko hapo, ona hizo viatu. Hizo designs poa kabisa, cause you think hata angefanya nini? Angetengeneza things better than, si ni sawa? Ama umepata matunda mzuri, unakumbuka ule mtu alikuwa anakuzia matunda. Unasema ile angekuwa uone zenye ziko zinakaa hivi, si ndio? Now that will be the plight of so many people in heaven, kwa sababu wakati uko kwa hii dunia you are not telling people about the love of God, si ndio? Neither you directing them to that place called heaven, si ndio? So as a result utafika pale upate watu fulani mkienda place fulani, tuseme kama kwa shamba za heaven. So unajua ile mtu analimanga vizuri sana lakini hayuko hapo. Sasa mnajua yenyewe wacha tulime, lakini kuna fulani angekuwa hapa angetusaidia tufanye much better, si ndio? So what I'm trying to say is this, that we are supposed to tell people. Nimekwambia about the salesperson, about the beauties and the glories of heaven, si ndio? Ndio usifike huko peke yako. Utasikia aje? Si unaona mtu mnafanyanga kazi naye sana, hajaokoka lakini ni mtu mzuri. Because ukitaka loan, ambishanangi, nishika tu sahi, si ndio? Si unaona mtu mnasaidiananga na yeye, inafikanga place you start missing those people, si ndio? Then you get to heaven and they are nowhere to be found. Utafanya aje? Unafikiri utafurahia sana? Alafu bado ukiangalia the other side, unacheki the smoke of the torment rising up. Unajua fulani tu ako hapo visimoni wapi? Unafikiri do you think you'll be happy? Hata kama ni mama yako ama mke wako ama mtoto wako ama nani, na umuoni pale, si ndio? Nasema hivyo kwa sababu so many of us, they don't take it kama ni kitu ya muhimu sana kukumbusha watu wengine around them that you're supposed to make a deliberate effort. Twenda wapi? Mbinguni. Biblia inasemanga so many people will try to go in, lakini hawatafanya nini? Hawataweza, si ndio? Unajua Mungu alitupenda sisi wote. Hata watu unaonanga huko nje ukifikiria ni wachawi, sijui wako wenda wazimu, wezi, wenye wanasemanga tuchome huyu, si ndio? Mungu anataka pia akue wapi? Akue mbinguni, si sawa? Juu hakuna mtu alikuwa deserving kwenda heaven, lakini because God is good, amefanya nini? Ametupatia that opportunity to go and be with him, si ndio? People in heaven will always see God. Unajua hapa tunasema moving, beginning and moving under the presence of, so it will only have the presence of God, si ndio? Lakini heaven will physically stand before. Unajua unaweza kuwa in the presence of God and then before God. Hizo ni vitu mbili tofauti, si ndio? Heaven tutakuwa tunaona God face to face, si ndio? Tuseme mimi niko nyumba yangu iko hiyo side nyingine ya heaven, ya mambo iko ile side nyingine, sinaenda kumtembelea. Napatana na King David akipita ananiambia, "Can I give you a lift?" Tunaingia kwa chariot yake. Sasa tukiwa huko ndani namuuliza, na Goliath ulimuua aje? Tunaona vitu kama hizo. And that is how heaven will always be like. By the time nafika kwake nimeambiwa stories mingi. Nikifika naye kwa mambo napata Moses alikuwa amekuja kumtembelea. Sasa Moses anaanza kutuambia how they parted the Red Sea, how they turned water to blood. Unaona hizo vitu zote. So I just want you to know hizo vitu zote umesikia ziko recorded kwa Bible. They are actual historic facts, si ndio? Kutoka hapo napatana na John namuuliza, ulikaje kwa samaki siku 3? Ulikuwa unakula nini? Na ulikuwa unaenda choo huko ndani? See all these things, unaona? So heaven will not be a boring place. It will be a very, very wonderful place to be, si ndio? So, as in, mi kenye nataka kukuambia ni hivi, let every person make every effort to go to. Ukiomba Mungu akupatie pesa ikatae kupatikana, usiseme wacha sasa niende kwa wachawi. Unajua tunachekeleanga Abel. Abel aliuza nini? Birthright na nini? Na a bowl of soup. Si ndio? No, Esau. Esau aliuza birthright yake kwa Jacob na kabowl ka soup, si ndio? Sasa wakati unasema wacha nifanye corruption nipate hii kazi. Do you know what you are selling? It is a space in Heaven, si ndio? At least huyu aliuza maybe barrel peke yake, si ndio? Wewe unauza an opportunity to spend in heaven forever. Nani mjinga katikati ya watu wawili? So I want you to know that kwenda kwa Mungu is more important. Yesu alisema, unajua kwa hiyo verse tulisoma ya kwanza about in the book of Matthew 13:45. Sasa nirudie tena. Again, the kingdom of heaven is like a merchant man seeking goodly pearls, who when he found one pearl of great price, went and sold all that he had and brought it, si ndio? So unajua watu wenye wananuanga mashamba wakiuza, si ndio? Ukienda upate shamba iko CBD ndani na uko na zingine na huko ushago. So unajua utaenda uze hizo zote na ukuje ununue hii. Because hii within one year inaweza kuwa ime double ama triple the profits. Ama kama ni mtu anauzanga avocados, uende upate mzuri na unajua customers ni wengi, si ndio? Sasa unaweza chukua loan ndio uende ufanye nini? Ununue hizi zenye zitakupatia profit kubwa. So that was what is people do. Now, the kingdom of heaven inafananishwa na hivyo. Hizo streets of gold, si ndio? Unajua hakutakuwa na KPLC heaven, hakutakuwa na jua. So hii joto unasikia itakuwa, lakini pia kutakuwa na blackout. Tumesikia the Lord himself will be the light of that city, si ndio? You will only see God face to face. Huku hakuna starvation, huku watu wako sure watakula nini kesho. But in heaven you are sure food itakuwa every day. Na pia ulipi rent, so uogopi end month ikifika. Unaona? Yet you have your own house. Sasa imagine because of maybe mtu amekataa kukulipa 20 bob, umekataa kumsamehe, si ndio? Si hivyo ndo watu wanafanyanga? Unajua kuna mtu akujangi kanisa juu alikopesha mtu 100 hapa na nikakuwa ni hivyo. Sasa wao wanajaribu kucompare heaven na hiyo 100. Does it make sense? Yesu alisema vizuri, if you don't forgive another person, hautaifanya nini? Kama utaisamehewa, utaifika heaven. Now imagine sasa wewe kwa sababu ya 100 ama maybe even kama kitu kubwa kama your spouse cheating on you or somebody stealing your cow, hizo vitu kubwa kubwa, si ndio? Do you think they are worth it to miss heaven because of those things? Because we are told that this is a big treasure of a great price yenye Mungu ameahidi mimi na wewe na kila mtu mwenye atafanya nini? Ataishi kule, si ndio? And for you to be able to enjoy all these things throughout all eternities. Ndio maana umesikia will be given bodies that cannot grow old or unajua utafika heaven upate shosho hapo, unaona sura ni yake lakini kanakaa tu kasichana. Unashangaa sasa ni yeye ama ni msichana wake. Unajua ukifika heaven maybe una expect upate Moses na kimkongojo anatembea, utapata tu ni kijana. After being there for over, chape hesabu nasikia ni karibu 3600 years, si ndio? Moses lived 1600 years before Jesus, ni sawa? Then after Jesus tumekaa 2000 years. Ukiadi inakuja 3600. Na huyu msee hajazeeka. Si ni vizuri kukaa hivyo? Isn't it good to be there? Lakini hell tujui watu wanakaaje, labda ni skeletons tu zimebaki and they are still alive, si ndio? So I just want you to know that heaven is a good place. It is meant for you and me. So anything yenye inafaa kukufanya, inaweza kufanya usifike mahali pale, tafadhali iweke na pia fanyia Mungu nini? Kazi, si ndio? Ndio wewe mwenyewe uone maana ya kuokoka, kuachana na dhambi. Ndio maana pastor akikwambia fanya hivi na hivi unafanya, si ndio upate pesa ili upate kurithi nini? Sasa hizi nikikuja kwenu ushago utaniambia huku ni kwetu. Na si ulinunua hiyo shamba, labda ni ya guka yako. But when unaisema ni yako, mtu anaweza fikiria ni umenunua. Na sina kwanga hivyo. Tukifika heaven after you have inherited that city. Simekuwa it's a big city. Big enough it has 12 gates. I can only imagine how big those gates are. Kama wale angels unasikianga from the angel, anasimama mguu mmoja iko kwa sea, ingine iko kwa land. Huyo mtu unafikiria ni mrefu aje? Lakini ni gate enough anaweza pi. Sasa wewe ni mdogo tu, uko tu hapo, umesimama hapo unasema huku ni kwetu. And nobody can ask, you have inherited heaven. See, nasema whoever overcomes shall inherit all these things, si ndio? Penye unasemanga shamba yenu sasa, utakuwa unasema heaven, that big city made of pure gold. Unasema huku ni kwe, na ni ukweli ni kwako, ni kwenu, kwa sababu nobody will ever take you from there. Because Mungu akipatia kitu hakunyang'anyangi, si ndio? So if he gives heaven to you as an inheritance, you can be sure utakuwa kwenu forever. So please let us make every effort tuweze kufika mbinguni, and I believe that Mungu atatubariki. Asanteni sana kwa kunisikiza.
Tupatane mbinguni, si ndio? Senda kujibu.